Unajua
Kama Simba wasingetoa taarifa, bodi wangegairisha mchezo. Anyways, mimi nadhani Simba asingetoa ile taarifa, bodi wasingegairisha mchezo, kwa sababu mpaka bodi wanakuja kugairisha mchezo means tayari Simba walituma statement, yani baada ya kutoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii walituma statement kuelekea bodi ya ligi kuhusu madai yao, si ndio, ya kuzuiliwa kufanya mazoezi, si ndio? Sasa kile kitu kilivyoenda kutafsiriwa na bodi ya ligi ndio kitu ambacho kilipelekea mchezo kuahirishwa, kwa sababu ni kama tayari bodi ya ligi waliona tayari Simba yani kama kuna tempa fulani hivi ambayo imewaingia aidha mashabiki, wachezaji na benchi la ufundi mpaka viongozi, kitu ambacho kinaweza kupelekea madhara maybe baadaye, labda wakati wa mchezo au baada ya mchezo, si ndio? Chukulia picha kwa mfano mechi inachezwa, si ndio? And then tayari mashabiki wanajua kwamba tulinyimwa nafasi ya kutrain, means kuna kama hizo some sort of kuonewa, si ndio? Na unajua tension ya mchezo na effect ya mchezo na impact ya mchezo, si ndio? Kama unapoteza that means shughuli yako kwenye msimu inakuwa imeisha, si ndio? Sasa kwa mfano tunawajua marefarizi wetu, either limetokea kosa la kibinadamu, si ndio? Maybe Simba kaonewa, sawa. Yaani unategemea reaction gani kutoka kwa mashabiki ambao tayari wana mentality kwamba tunaonewa, si ndio? Lakini pia players wenyewe wana hiyo mentality kwamba yani psychologically hawako vizuri. Sasa effect ambayo maybe ingekuja kutokea kutokana na matokeo au scenario ya mchezo mzima maybe ingeweza kuleta madhara makubwa kuliko kutumia option ya kuahirisha mchezo ili sasa kila upande usettle, si ndio? Temper zipungue, watu warudi kwenye psychologically hali nzuri, sawa, ili mchezo uje uchezwe pale ambapo kuna mazingira ya usalama zaidi kuliko kurisk vitu ambavyo maybe vingeweza kuleta effect baadaye.